Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kuanza rasmi kwa kushuhudia michezo mbalimbali ikipigwa hapa Tanzania katika viwanja mbalimbali hapa nyumbani kwetu Tanzania, na Ruvu Shooting iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0. Tuweza kusema kwamba Ruvu Shooting walipapaswa kwa msemo wa msemaji wao Masao Bwire, waliweza kupapaswa wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Mabatini na Ndanda FC. Coastal Union ya msanii Ali Kiba iliweza kutoka sare ya goli 1-1 na Lipuli FC katika uwanja wake wa nyumbani wa Mkwakwani katika mkoa wa Tanga. Kagera Sugar ikiwa nyumbani na yenyewe imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mwadui FC ya mkoani Shinyanga. Singida United ilikubali nao kupapaswa na Biashara United wakiwa hao ni wageni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Biashara United kutoka huko mkoani Mara ikiweza kuwaning'iniza wenyeji wao Singida United kwa goli 1. Alliance FC imeweza kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya wabishi wa jiji la Mwanza Mbao FC. Hii ilikuwa ni dabi ya Mwanza na mchezo uliopigwa usiku kabisa ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Prisons ya Mbeya ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na michezo mingine itakayochezwa leo tarehe 23 mwezi wa 8 2018 ni kati ya Stand United itakapoikaribisha African Lyon katika uwanja wa CCM Kambarage, JKT Tanzania ikicheza na KMC FC. Yanga Sports Club itawakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo huu ukipigwa majira saa 12 kamili jioni, na Azam FC ikicheza na Mbeya City katika uwanja wa Chamazi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo Yanga kwa siku ya leo itakuwa ikishuka dimbani ikiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo ukipigwa kuanzia majira saa 12 jioni. Viingilio katika mchezo huo ndani ya uwanja wa Taifa, VIP A itakuwa shilingi 15,000, VIP B na C itakuwa shilingi 10,000 na mzunguko utakuwa ni shilingi 3,000, watoto itakuwa shilingi 15,000. Timu hii inahitaji mashabiki na mashabiki wanahitaji timu ya Yanga ambayo inaitwa ni timu ya wananchi. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo, burudani, wasanii, matokeo kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata ujumbe mfupi utakao kunotify kuwa kuna video mpya inayohusu michezo na burudani.